Mambo vipi?
Bwana shwari kabisa.
Mbona kama unamzuka sana leo?
Allah. Sasa bingwa wa nchi rafiki yangu nisiwe na mzuka. Mimi sijahama mji bwana. Mimi niko Dar es Salaam naendelea kujimwambafai. Na ndio maana sasa hivi ukiniona mtaani sionekani. Njoo airport utaniona pale. Sasa hivi mabingwa wa nje sasa hivi tunapatikana airport. Lakini ndugu zetu wale ukitaka kuwapata nenda na Makumbusho, nenda Bunju kule kwenye vibajaji vya Bunju kule ndio utakumbana nao kule. Sasa hivi mji wamehama, lakini kweli kuhama mji ni halali yao, kwa sababu mimi sijawahi kuona mnyama anakaa mjini. Wanyama wanakaa maporini. Kwa Bunju ni shamba, kwa waendelee kuchimba visiki, waendelee kulima kule, kukata magugu kule. Kuku wananchi tunaendelea tuna bang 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 bang, tunaendelea ku bang bang bang, unaona ba tushakela.
Bana leo Mayele hajaweza kuscore bana. Unamzungumzaje kwa cha Mayele?
Unajua uzuri wa wachezaji wa safari hii kwamba wanatetea kwanza klabu, tunachukua kwanza ubingwa au mambo ya viatu sasa hivi baadaye. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia wale ndugu zetu Simbilisi washatoka sasa hivi kwenye mpira wakahamia kwenye miamala ya nani zaidi, na kule michuano ile uongozi wa Yanga ameigudulia mbali. Sasa hivi washahama, sasa hivi wanamshangilia nani Mpole. Yaani sasa hivi ndio staili yao. Wamehamia kwa unaona nilipomgaragaza Mwanza, ndio maana nimekwambia yaani natamani kusema mechi ya Coastal Union nilinunua, lakini yeye mwenyewe akikumbuka ina maana na yeye Mwanza alinunuliwa.
Bana Mzee wa Utopolo.
Unaona bwana?
Bana wewe umebakiza mchezo mmoja ligi kuu. Nadhani unaiona Yanga kutoa taji bila kupoteza.
Sasa mimi mpaka sasa hivi kombe mimi ninalo. Yaani bado tu. Sasa ukitaka uamini, ngoja tukamgaragaze mgonga nyundo Mbeya City. Tarehe 26 tukutane airport baba. Tumeshaongea na Mama Samia, ndo mwenye serikali yake. Tumemwambia tarehe 26 kuanzia airport, barabara zima Mwalimu Nyerere ile, tuna shughuli nayo. Tuna mabasi kama manne hivi, kama yale ya China yale yenye ghorofa tatu yale. Tunayo kama yale manne. Kwa tunapanga foleni kwa zao uwanja ndege, tunaichafua mpaka kwenye klabu ya Yanga, ikiwezekana tunaenda mpaka Kigamboni, alafu tutapita pale kwenye klabu yao ya Simba ile. Alafu tunaambia toeni hilo bakuli lenu mliochukua misimu minne, alafu tulinganishe na kombe la Old Trafford, alafu tunapiga mahesabu. Hili kombe bei gani na la kwenu bei gani? Sasa nilikuwa naongea na mzungu mmoja hivi, nikamwambia hivi kwenu kule kwa kitaalamu hili kombe linaitwaje? Akanambia blaza Mashaka Kapingo, hiyo inaitwa God the Nif. Yaani ni madhahabu tupu mle baba ndugu yangu. Wewe unalinganisha mimi jagi alobeba yule mijagi rafiki yangu. Yaani ukiwa ndani unaweza ukashangaa mtuma mtoto kanibebe baya, anachukua lile kombe la Simba anaenda kuchota, anajua jagi. Mimi ndo bingwa ndugu yangu. Kwanza sasa hivi litakiwa acheze kuanzia saa 8, acheze saa 9. Anamaliza umeme wa bure hapa. Na sasa hivi unakicheza utasikia Bwali anaondoka, Boko anaondoka, Manula anaondoka, sijui naye Paka Pombe anaondoka, sijui Mo anaondoka, Babla. Yaani ile timu sasa hivi, na ndio maana waliamua Simba ilikuwa imekamilika, ilikuwa na mkia, bichwa, kiuno, miguu. Sasa hivi ameshatoa mkia, mbavu, miguu. Sasa hivi limebaki bichwa tu. Sasa hivi limebaki bichwa. Wao tunaona kwenye vijola vyao sasa hivi. Alafu unaona vijezi vyao mgongoni vimeandikwa Mo Foundation. Wale mafundi ujenzi wanajenga msingi wa nyumba, Mo Foundation, Foundation si msingi wa nyumba huo. Kwa hiyo sasa hivi wanajenga msingi. Wapo kula na kata magugu sasa. Ukitaka habari za Yanga tukutane airport. Ila ukitaka habari za wale ndugu zetu nenda Bunju kule. Utakutana na lima magugu kule. Sasa wanakata magugu kule kweli. Wanalima mananasi, maparachichi kule. Hao yani sasa hivi kesho kutwa amecheza amemwaga Bwalya. Kesho anacheza Pasco Wawa. Mechi itakayofuata Manula. Mechi itakayofuata Kakolanya. Mechi inayofuata Mohamed. Mechi inayofuata Babla. Mimi nimekwambia kula sasa nimebeba kibichwa tu ndugu yangu.
Unabebwa sana ndio maana unaonekana umeshinda mechi zote.
Wewe vipi? Eh?
Unabebwa mbeleko.
Nimebebwa. Sasa huyu anayesema kama nimebebwa muulize. Kule Mwanza nilimtandika ile grade ya taifa dakika ya ngapi? Ya 7. Kwa nini na yeye asingebebwa bebwa na yeye aweze kusawazisha twende kwenye mikwaju ya penalty kama kule nani? Kama kule tulivyokwendaga kwenye michuano ile kombe la miguu ya kuku lile Zanzibar kule. Tulikwenda mpaka dakika 90 tukwenda kwenye mikwaju ya penalty, tunaambia kumbe na ukuta makuti nikamfumulia mbali. Kwa hiyo sasa akisema nimebebwa, sasa ye mwenyewe kwanza ile dakika ya 7 angebebwa bebwa na yeye mwenyewe asawazishe goli. Mbona muda wote akawa anacheza yeye lakini goli hamna? Kwa mimi ligi kuu kombe hili ambalo linapatikana Old Trafford bingwa, tunakwenda kumgalagaza yule yule alonikabidhi kombe Coastal Union ndugu yake, maana huyu Simba na wale Coast nikiangalia jezi sawa vijola vile vyekundu, alafu nikiangalia huyu Simba na ana bichwa la Simba, huyu ana bichwa sijui la bichwa, ana bichwa sijui la sungula lile. Kwa hawa wote naenda kuwagaragaza tarehe 2 kule Arusha. Kwa hawa sasa hivi mimi ni bingwa, wasubirie klabu bingwa ni ya bebe yote, kwa sababu hata anapotangaza. Alafu hawa CAF hao wangetoa sheria moja kwamba jamani, anayekuja kushiriki klabu bingwa ili kama tumuone kama anakuja kushiriki michuano kwa kawaida.
Aje na kombe baba, wakija sheria hiyo Simba haendi.
Asante bwana Mzee Utopolo.
Bwana, poa poa.
Mzee wa Mikito Nunu.